Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho obviously utakuwa umeshasikia sikia, lakini tuna dive deep kwa ajili ya kudiscuss kuhusiana na hii issue ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni kumuhusu Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana anakuja na kolabo, na hii kolabo ni inamhusu Diamond akiwa amemuomba Jason Derulo, kitu ambacho kidogo kimetuacha dilema, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwamba tutapata feedback yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz kuhusiana na kolabo na CHRIS BROWN, kwa sababu tumeona kabisa kwamba CHRIS BROWN kama amecheza wimbo wa Diamond, basi obviously kulikuwa kuna possibility kubwa sana ya Diamond kumgusa tu CHRIS BROWN wafanye collab au remix ya ile ngoma ya Komasava, since tunaona kabisa kwamba CHRIS BROWN amekuwa very interested na ngoma hiyo, lakini mambo yamekuwa tofauti. Ni kwamba Diamond bwana anataka afanye kazi na Jason Derulo. By the way, Jason Derulo sio msanii mbaya, ni msanii ambaye anafanya vizuri, ameshavunja rekodi kadhaa na tumeona mambo mengi tu makubwa ambayo Jason Derulo amefanya. Jamaa ameshaachia hit song nyingi tu ikiwemo Wigo na pamoja na Swala, na kuna nyimbo nyingine inaitwa Swala, moja kati ya track ambayo alifanya na Nicki Minaj ambayo ina views bilioni huko YouTube. Umeona bwana, ina bilioni 1.7. Wigo na nyewe pia ni the same. Kwa kuna ngoma ambazo Jason Derulo ameshazifanya zina views wengi tu, amevunja record. Lakini tulikuwa tunatarajia kwamba angemgusa CHRIS BROWN, lakini kuhusiana na hilo bado hatujapata feedback. Pia kuna ngoma ambayo Swae Lee naye pia alimuomba collab Diamond, hiyo pia hajatupa mrejesho. Lakini habari mpya ni kwamba Diamond bwana akiwa yuko Paris Ufaransa, alienda kwa ajili ya Fashion Week, na huko Paris ni kwamba Diamond bwana ameonekana akiwa amevujisha DM ambazo alikuwa na chat na Jason Derulo. DM ya Diamond ilikuwa kuna post ambayo imepotea, ambayo hii post ilitokea mwezi Machi tarehe 2 mwaka 2021. Hiyo ndo posti ya kwanza kabisa ambayo Diamond alimtaja Derulo. Sasa ni kwamba siku hiyo ni kwamba Derulo alimtext Jason, alimtext Diamond, alafu Diamond akaja akajibu, "A big fan my brother and I would really like to feature you on a song bro." Yani kama vile Diamond amemwambia wazi kwamba anataka kumshirikisha Derulo katika wimbo mpya, ambapo moja kwa moja Derulo akamwambia, "Let's go, send me the files, I will knock it out." Yani kwamba hamna noma, nitumie mafaili nitamaliza hiyo kazi. Kwa hiyo ni kwamba Derulo yuko open kwa ajili ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni issue tu ya Diamond mwenyewe kupoteza time, lakini kama yuko on time anaweza kumtumia file and then za beat na ngoma yenyewe, ambapo collab inakuwa imeisha kimtindo huo. So hii ni possibility 100% kwamba Diamond sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye amepata umaarufu mkubwa na kiasi kwamba tunaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anatekenya tu mambo yanajipa. Umeona bwana? Yaani amemgusa tu Derulo, Derulo amekubali kufanya naye collab. Sasa page tofauti tofauti leo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page amekuja kuandika kuhusiana na hii issue ambapo yeye mwenyewe kwanza Diamond ameiposti hii kupitia Insta story yake, alafu Jason Derulo amekuja ameireposti kuonyesha kwamba amekubaliana na jambo ambalo Diamond amelitaka. Umeona eh? Yaani Diamond amevujisha hizo message katika Insta story yake, amevujisha kupitia video, lakini pia baada ya kupost katika Insta story ni kwamba Jason Derulo amerepost katika kurasa wake wa Instagram vile vile kuonyesha kwamba it's official, wameshare kwa mashabiki zao kwamba kuna track ambayo inakuja kati ya Derulo na Diamond Platnumz hitmaker wa Komasava. Umeona bwana? So Derulo amereplay katika Insta story, ameandika kwamba "God bless you Jason Derulo." Derulo amekuja amereplay. Sasa hapa kuna page imeripoti, kwa mfano kuna page hapa amekuja ameandika hivi. Wameandika kwamba nyota wa mziki Afrika Simba Diamond Platnumz amedokeza kuhusiana na kolabo na star kutoka Marekani Jason Derulo baada ya msanii huyo kumcheck DM. Diamond ameshare chati zake na Derulo zinazoonyesha kuwa amekubali kolabo yake na kuomba kutumiwa biti kwa ajili ya kufanya naye wimbo wa pamoja. Jason Derulo pia kwa kuthibitisha hilo ameshare chati hizo katika IG story yake na kutumia wimbo wa Komasava kuonyesha kuwa ni moja kati ya ngoma pendwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Hivyo basi tarajia kolabo kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo muda wowote kuanzia sasa. So hiyo ndo habari.
Sasa hivi vitu bwana vishatokeaga sana, uwaga inatokeaga kama hivi, watu wanakuwa excited, wanasubiri collab and then baadaye tunaona kimya. Tulishawahi kuonaga kwamba kuna collab na Wizkid, mwisho wa siku kimya. Tuliona Diamond akiwa mpaka location anashoot video na YG kutoka Marekani, at the end of the day kimya. Kwa hiyo kuna collab nyingi sana uwaga zina kuwaga na zinatengenezewa hype, alafu at the end of the day zinazimwa. So ngoja tuone kwa hii hapa itakuwaje, lakini mashabiki naona kwamba wamesherekea sana, wamefurahi baada ya kusikia hivyo. Page ni nyingi pia zimeripoti kuhusiana na swala hilo, lakini nikukumbushe pia kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote. Lakini kuna page nyingine hapa ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz amedokeza kuhusiana na collabo na star wa Marekani Jason Derulo baada ya msanii huyo kumcheki DM. Diamond ameshare mazungumzo na mwimbaji huyo wa R&B aliyetawala katika chati za Billboard kuanzia mwaka 2009 na wimbo wake wa kwanza kabisa ambao unafahamika kwa jina la What You Say kwa kushika nafasi ya kwanza kwenye Hot 100. Tangu wakati huo nyota huyo amepata mafanikio zaidi katika chati kupitia nyimbo kadhaa kama vile Riding Solo, Wiggle na Want to Want Me. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Jason Derulo, by the way, for the record, ni kwamba ni msanii ambaye huko TikTok ndo msanii ambaye anaingiza fedha nyingi zaidi kuliko msanii yeyote yule kwa upande wa Marekani. Maana page yake ya TikTok ina jumla ya followers milioni 59.5 na akiwa na jumla ya views bilioni 1.3, bilioni 1.3. Umeona bwana? Kwa hiyo Derulo bwana sio mtu mdogo. Derulo bwana ni msanii mkubwa sana. Umeona? Lakini by the way ni kwamba Derulo na Diamond wote wameanza kitu ambacho labda ulikuwa hujui, ni fun fact kwamba Derulo na Diamond bwana wote wameanza mziki pamoja mwaka 2009. Yaani wote wamepata umaarufu kupitia music mnamo mwaka 2009. Derulo ana follow milioni 35.3. Umeona eh? Diamond tunajua follow wake ni wangapi. Lakini pia vile vile ukipita katika kurasa zao za Instagram au vipi bwana? Ukipita katika, sorry, ukiachana Instagram, ukipita katika page zao za YouTube utagundua pia vile vile Derulo sio mtu mdogo, kwa sababu kama Instagram ana follower milioni 35, basi huku pia YouTube napo pia ana jumla ya subscriber milioni 33. Kwa hiyo jamaa bwana anakimbiza. Umeona bwana? Na ana bangers nyingi tu kama vile hiyo nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Swala ambayo amefanya Swala la la, kama unaijua ile shimi shimi ye shimi ye shimi ya. Ni moja kati ya track ambayo ilifanya vizuri sana, imetoka miaka 7 iliyopita na sasa hivi ina jumla ya views bilioni 1.7 akiwa ameshirikiana na Nicki Minaj. Alafu kuna ngoma nyingine kama vile Wigo ambayo amefanya na Snoop Dogg ina jumla ya views milioni 990 na nyimbo nyingine kibao ambazo zimefanya vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zito. Kwa hiyo kipondo kiko pale pale. Derulo ni msanii ambaye ni very successful. Kwa hiyo akifanya kazi na Diamond obviously ngoma inaenda. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nataka nikwambie tu ni kwamba ndo msanii ambaye tajiri, ni msanii tajiri, anapiga views katika platform zote, TikTok, YouTube na Instagram vile vile anakimbiza. So ni nafasi nzuri sana kwa Diamond. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.